Of Young Africa Works.
Mtazamaji, sasa tupate mkusanyiko wa taarifa kutoka nyanjani.
Zaidi ya vijana 3,000 watanufaika na programu mpya ya ajira katika kaunti ya Nyandarua. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa programu hiyo, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya habari, mawasiliano na teknolojia nchini Catherine Getao amewataka vijana kujitenga na tabia ambazo zitawanyima fursa ya kunufaika na ajira mitandaoni. Na mwanamke aliyejifungua watoto wanne katika kituo cha afya cha Samburu, kaunti ya Kilifi, anasema hana uwezo wa kuwalea watoto hao kutokana na ugumu wa maisha. Mama huyo wa watoto 7 ameomba msaada kwa serikali pamoja na wasamaria wema kumsaidia kuwalea watoto hao.
Nahitaji serikali ikaweze kunisaidia wale watoto wanne, kwa sijui nitawalea kivipi.
Na wavuvi katika kaunti ya Kilifi wameelezea masikitiko yao kutokana na mawimbi makali baharini. Wameshindwa kutekeleza zoezi hilo la uvuvi kwa miezi miwili sasa. Faki Sherif, mmoja wa wavuvi hao, amesema wameshindwa kukidhi mahitaji yao ya kila siku kutokana na hali hii. Na kwingineko katika kaunti ya Murang'a, wakulima 250,000 wamenufaika na tani 200,500 kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo. Waziri wa kilimo na mifugo kaunti hiyo Albert Mwaniki amesema lengo la mpango huu ni kukabili makali ya njaa kwa ushirikiano na serikali kuu. Na hatimaye jamii ya Maasai katika eneo la Kedong huko Naivasha wametishia kuelekea mahakamani kupinga ujenzi wa bandari ya nchi kavu eneo hilo, wakisema hawakuhusishwa katika mradi huo ambao wanasema utawahamisha watu takriban 30,000 kwenye makazi yao. Kadhalika wanasema hawajafurahia taratibu zilizopo za kuwafidia watakaopoteza makazi yao. Collins Onyonyi, KTN News, Nairobi.